As we always saying kwamba Diamondplatnumz ni mtu muhimu sana kuwahi kutokea kwenye industry ya entertainment hapa Tanzania. Japokuwa hii kauli sometimes kuna baadhi ya watu huwa inawakera, hasa watu ambao sio mashabiki wa Diamondplatnumz. But guys, this nigga is doing wonders. Yani kuna rekodi ambazo Diamondplatnumz kaziweka, wasanii wengine hasa hawa wa sasa hivi tuliokuwa nao, inawezekana basi atatoka ni mmoja au wawili wa kuweza kuwafikia, japo hao wenyewe pia ni changamoto. You understand? Diamondplatnumz amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa Shazammed zaidi kwenye mtandao wa Shazam. Of course, kama haufahamu kuhusiana Shazam, Shazam ni application ambayo inamwezesha mtu kutambua muziki. Yaani mfano umefika sehemu au umesikia muziki fulani, haujamjua msanii au haujui wimbo unaitwaje, basi una Shazam, inakuletea pale details. So kupitia Shazam ndo unaweza kwenda kusikiliza kupitia Apple Store au iTunes huko, ni wewe sasa, lakini wenyewe kazi yao ni kutambua tu muziki. So imetoka rekodi ya wasanii 15 ambao wamekuwa Shazam zaidi barani Afrika. Guess what? Diamondplatnumz, he is in the list. You understand? Nataka nikutajie hii orodha tu kwa ufupi. Orodha yetu kama kawaida, wapopo wametawala pale juu. Mtu wa kwanza ni Wizkid akiwa na amekuwa Shazam mara milioni 107 all the way kutoka Nigeria. Wa pili ni Burna Boy mara milioni 103 kutoka Nigeria. Namba 3 imetua South Africa pale ambapo tunakutana na DJ Maphorisa, yeye amekuwa Shazam mara milioni 82.5. Lakini pia namba 4 yuko Davido milioni 73. Watano ni Kabza De Small kutoka South Africa mara milioni 78. Of course ilibidi ikae juu hapa kwa sababu amemzidi. Davido ndo awe namba 5. Yeah. Namba 6 ni Rema mara milioni 70.2. Namba 7 ni Master KG akiwa na milioni 47.8, milioni 49.8, na namba 8 ni Ayra Starr akiwa na milioni 44.1. Namba 9 ni Omah Lay akiwa na milioni 43.8. Namba 10 ni CK akiwa na 43.7. Namba 11 ni Kizz Daniel akiwa na mara milioni 38.8. Diamondplatnumz namba 12 akiwa amekuwa Shazam mara milioni 37.1. Namba 13 ni Fally Ipupa kutoka Congo akiwa na amekuwa Shazam mara milioni 36.8, na namba 14 ni Fireboy DML akiwa amekuwa Shazam mara milioni 40.6, na namba, of course ilibidi awe juu huku jamani. Hizi records nao so wameziwekaje? Kwa sababu Fireboy amempita mpaka Diamondplatnumz, amempita mpaka Kizz Daniel. So namba 11 in fact ilibidi awe yeye hapa. Lakini wa mwisho kabisa ni Asake akiwa amekuwa Shazammed mara milioni 34.4. So hii ni rekodi ambayo imewekwa sasa, ambayo Diamondplatnumz ameiset kupitia platform hii ya Shazam. Of course tukizungumzia msanii ambaye mwenye subscribers wengi zaidi kusini mwa jangwa la Sahara, Diamondplatnumz, he is number 1. Ukizungumzia msanii mwenye viewers wengi zaidi kutoka Afrika Mashariki, he is number 1. Tukizungumzia msanii mwenye tuzo nyingi, he is number 1 kwa hapa Tanzania au East Africa, lakini pia hata kwa Afrika kwa ujumla yupo kati ya wasanii ambao wanamiliki tuzo nyingi zaidi. Tukizungumzia msanii ambaye jamani, rekodi gani ambayo Diamond amejaza shows nyingi zaidi, anakuwa booked zaidi, Diamondplatnumz yuko pale. So in fact jamaa ameset standard zake ambazo ni kilima kakipandisha, Kilima fulani hivi kakaa kule juu pale, anawaangalia wengine ambao wanapambana kufikia sehemu yake. Haimaanishi kwamba haiwezi kutokea au hawezi kutokea msanii mwingine ambaye ataweza kuvunja records zake, inawezekana, lakini tunaangalia currently nini ambacho wengine wanafanya, kwa sababu hata hawa ambao wapo kwenye competition na Diamondplatnumz kwa sasa bado ni kizazi chake hiko hiko. Ukizungumzia Harmonize, ukimzungumzia Rayvanny, ukimzungumzia Mbosso, hawa wote ni kizazi chake. Watu pekee ambao wapo kwenye competition na Diamondplatnumz ambao mimi naweza nikasema kwamba ni watu ambao wanaweza kuvunja records zake ni mtu kama Mbosso, mtu kama Marioo ambaye hajatoka kwenye ubavu wake. Marioo, mimi waga siku zote nampongeza sana Marioo kwa sababu ni msanii ambaye Ametengeneza standard kubwa ya kimuziki pasipo kutoka katika makundi haya mawili au matatu ambayo amekuwa akitawala muziki kwa muda mrefu, mfano WCB au Kings Music, baadaye ikaja Konde Gang. So Marioo amepita katikati yao na amekuwa mkubwa sana. Ukizungumzia msanii ambaye amekuwa streamed zaidi kwa mwaka 2025, mtu ambaye ameuza zaidi kupitia digital, najua huwezi kuamini lakini ndio ukweli, ni Marioo. You can understand power ya Marioo ambayo yuko nayo. So kuna vitu fulani tu akivifanya, naamini kabisa kuna records nyingi sana Marioo anaweza kuziweka kwenye muziki wake au muziki wa Bongo Fleva kwa ujumla. Lakini tukiangalia mtu kama Alikiba, sidhani wala sioni harakati za Alikiba za kusema kwamba anaweza akavunja records ambazo Diamondplatnumz yuko nazo. That sometimes tuzungumze ukweli, kwa sababu tunaangalia muda ambao Alikiba amekaa kwenye game, amekaa muda mrefu kuliko Diamondplatnumz, right? So kuna ile nguvu fulani ya kiushawishi ambayo Alikiba sasa hivi, yani unasema juhudi, simeelewa, muda ambao amekaa kwenye game zaidi ya miaka 20 alafu kuexpect kwamba anaweza kafanya vitu vikubwa kuliko Diamondplatnumz, kuna ugumu. Kama ameshindwa kuvifanya katika era hii ambayo miaka 10 ambayo amekuwa kwenye ile competition ya juu kabisa, sidhani kama anaweza kaifanya kwenye kuanzia sasa hivi kwenda mbele. Japokuwa wanasema kwamba usimkatie mtu tamaa, that is uhalisia, usimkatie mtu tamaa, lakini tunapojaribu kupredict tunaangalia na probability pia, inawezekana kufanyika au haiwezekani. So hizo ni rekodi ambazo Diamondplatnumz kaziweka. Sasa hivi yupo na ngoma zake mbili ambazo ameziachia, Happy pamoja na Joy akiwa na Juma Jux. Tunaweza tukaona wimbo huu mpaka jana na juzi ulikuwa namba 1 kwenye iTunes pale Nigeria. Unajua kuteka soko la Nigeria sio masiara. Japokuwa watu wanasema kwamba wametumia upepo wa Jux na nini na nini kuingia pale Nigeria kwa sababu Jux anasikilizwa sana Nigeria. Kuna ubaya gani? Mbona Jux ametumia sana nafasi za, ametumia sana opportunity ya kufanya kazi na Diamond. Do you think Jux angemlipa shilingi ngapi Diamondplatnumz kuweza kufanikiwa kufanya collab kama ya ngoma ya Enjoy? Angelipa shilingi ngapi? So wamekuwa ni washikaji ambao ushikaji wao umekuwa na manufaa kwa wote wawili. So hili mimi nasemaga siku zote ni wasanii huwa wanategemeana. Lakini ukipima kwa ukubwa, Diamondplatnumz ni mkubwa sana kwa Juma Jux. Huwezi kumlinganisha kwa namna yoyote. Hata Jux mwenyewe atakuwa anajua hilo kwamba Diamond ni mkubwa. Ukizungumzia tuzo, ukizungumzia records, ukizungumzia performance, kila kitu amemzidi. So mimi naweza nikasema kwamba Diamondplatnumz inawezekana kwamba kwa sasa hivi tusizungumze mambo ambayo ameyafanya kwenye entertainment industry, lakini tutapata wakati mgumu sana kukaa kimya, kwa sababu kila kinachotokea ukikiweka katika mfumo wa records utaambiwa Diamondplatnumz kakifanya. Kikitokea hiki Diamondplatnumz kakifanya. Wengine wanajitahidi, lakini bado Diamondplatnumz he is number one until now. Ukizungumzia msanii ambaye mwenye ushawishi zaidi Tanzania ni Diamondplatnumz. Tumeona tu juzi amefanya tu interview, amezungumzia issue nzima ya Arena. You can see kitu kilivyo blow kwenye social media. Hapo ndipo tunapima nguvu ya msanii kwenye ushawishi kwenye jamii na kila kitu. So nikasema acha nikwambie hapa kupitia e-trending ya Rick Media kuhusiana na story hii hapa ya Diamondplatnumz kuingia katika listi ya wasanii ambao wamekuwa Shazam zaidi barani Afrika, na yeye yuko pale namba 12. Mimi naitwa Ricky Kisalala San and this is E-Trending. Bye bye.